Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines, yaani kutrendi kunako nchi ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukitamka kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa nchi ya Burkina Faso ambaye kwa upande mwingine ndani ya msimu huu tumeweza kumshuhudia akiitumikia klabu ya soka ya Asec Mimosas ya nchini Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Stephan Aziz Ki. Ifahamike Stephan Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa kundi moja na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa mwingine Stephan Aziz Ki akiwa anatumikia klabu ya soka ya Asec Mimosas ameweza kufanikiwa kuibuka mfungaji namba 2 kunako mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa ni kiungo mshambuliaji kutokana na kazi yake ambayo aliweza kuionyesha alivyokuwa uwanjani. Stephan Aziz Ki amefanikiwa kufunga magoli 4 na kutoa asisti 1 katika michezo 6 ya kombe la shirikisho barani Afrika, na michezo miwili yote ambayo alikutana na Simba, yani katika ardhi ya Tanzania na dimba la kule nchini kwao Ivory Coast, basi alifanikiwa kushinda magoli michezo yote. Ni miongoni mwa viungo ambao waliweza kuwa hatari sana pale walivyokutana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, mara baada ya kuonyesha uwezo huu, mchezaji huyu Stephan Aziz Ki akaweza kuvivutia vilabu vya Kariakoo nchini Tanzania, yani Simba na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike mchezaji huyu Stephan Aziz Ki ameweza kukamilisha usajili kwa moja ya klabu kubwa sana nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Stephan Aziz Ki ameweza kulithibitisha hilo kwamba anakwenda kuondoka Asec Mimosas mwishoni mwa msimu, na ameweza kuwaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Asec Mimosas akimaanisha kwamba ndani ya msimu ujao, msimu wa mwaka 2022 2023, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Asec Mimosas kwa kile kinachodaiwa kwamba tayari ameshamalizana na moja ya klabu kubwa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Stephan Aziz Ki ameweza kuandika maneno yanayosema hivi. Tutakwenda kukusomea maneno yako kwa lugha ya Kiingereza kisha tutakuja kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili ili uweze kuelewa, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media. Stephan Aziz Ki ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: Season 2 times champion of Ivory Coast. I thank the God and your family, my leaders, my teammate, the yellow wall, and all those people who have been there with me in prayer, ready or far. Thank you for all. I wish all the success at Club Asec Mimosas. Thank you. It was a pleasure and a lot of things. Akaweka vimoji vya kushukuru, I see, akimaanisha kwamba imekuwa ni misimu miwili kwa klabu ya soka ya Asec Mimosas kuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, kwa sababu Asec Mimosas ndio klabu ambayo mchezaji huyo alikuwa akiitumikia na imeweza kutoa ubingwa kwa misimu miwili, na misimu yote hii Aziz Ki ndivyo aliweza kusaini mkataba wake wa miaka miwili. Kwa hiyo umekuwa ni msimu mzuri kwake yeye, miwili yote wakitoa ubingwa. Kisha Stephan Aziz Ki akaweka vimoji vya kushukuru, akaenda kusema hivi: anamshukuru Mwenyezi Mungu, familia yake na viongozi wake na wachezaji wenzake na mashabiki wale wote ambao wako mbali na yeye kwa upendo ambao wameweza kumwonyesha kwa kipindi chote na maombi ambao alikuwa akimwombea. Na kwa upande mwingine ameweza kulishukuru hilo na kusema kwamba anawatakia mafanikio mema klabu ya Asec Mimosas, waendeleze mabala ya kutoa ubingwa kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast kama kawaida. Akaweza kuambia asanteni sana Asec Mimosas, akasema kwamba ilikuwa ni jambo zuri kufanya nao kazi, akawashukuru asanteni sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine inadhihirisha kwamba mchezaji Stephan Aziz Ki ameweza kuiaga klabu ya soka ya Asec Mimosas kwa kile kinachodaiwa kwamba tayari mkataba wake umemalizika tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ni swala la muda tu kuja katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa klabu ambayo imeweza kukamilisha usajili huu kwa kile kinachodaiwa ni kutoka klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Yanga kupitia kwa mwekezaji wao ama kupitia kwa mkurugenzi anayesimamia masuala ya usajili Engineer Said ameweza kuonekana mara nyingi akiwa na picha pamoja na Stephan Aziz Ki, na vile vile CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba Stephan Aziz Ki hakuwa katika mipango ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Aziz Ki anakuja nchini Tanzania na klabu ambayo imekamilisha usajili wake ni Yanga Sports Club. Ndio hivyo ameweza kuwaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Asec Mimosas nchini Ivory Coast. Nenda la comment kwa comment kuhusiana na Yanga kukamilisha usajili wa mchezaji huyu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, ligi yetu imekuwa sana? Nenda neno la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.